Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha, mheshimiwa.
Asante.
Mimi kule mtu ambaye kwa hivi sasa kumchorea tule taswira kwa haraka haraka kabla tuanze katika masuala mengineo. Teso North hivi tunazungumzia sehemu gani na sehemu gani upande wa Busia County at large?
Teso North iko kwenye sub county, one of the sub county ya Busia County. Busia County iko na sub counties kama sita na Teso North ni moja yao. Kuna Teso South, kuna Butula, kuna Nambale, kuna Funyula. Sa kwa hivyo Teso North ni moja wapo, na Teso North ndio inasimamia Malaba border. So Malaba border iko ndani ya Teso North.
Kwa hivyo tunasema kwamba hapo ni Funyula, iko Teso North, tuko Malaba, iko yeah.
Funyula, yes. Teso South, Teso South, Teso North, Teso South, Funyula, Butula, Nambale, kuna moja nimesahau ndani yake.
Ndio. Ndio. Oh, okay. So ndo eneo bunge ambapo kwa hivi sasa unawania kile kiti cha ubunge pale vile
Nawania kiti cha ubunge katika eneo la Teso North.
Teso North.
Yes.
Labda straight away, kwa nini umeamua kuwa independent candidate jamani? Na kwa hivi sasa maybe kila mtu anawania kuingia katika party politics. Why independent? Kwa nini mgombea huru?
Safari yangu ilianza mwaka wa 2021 Januari, na niliamua kwa sababu niliweza kuketi na timu yangu, sio mimi peke yangu, niliweza kuketi na timu yangu. Niko na timu kubwa sana kutoka kwa kila village, kutoka kwa kila sublocation, kutoka kwa kila location. Tukaketi pamoja, tukasemezana. Hiyo ni last year Januari, kabla nijitose kwa lengo la siasa, wakasema kama tunaenda twende kama sisi na tujiamini mpaka mwisho. Ndio sababu nilienda independent.
Kwa hivyo kuanzia from the word go hujataka kuingia katika, sio nomination ulikosa maybe katika party.
From the word go ilikuwa ni independent. Hapana. Hapana, from the word go ilikuwa ni independent toka Januari 2021 mpaka leo.
Okay. Maanake kwa hivi sasa nikija kuangalia, nikiangalia upande wa Busia pale vile, bila shaka ni siasa za ODM, siasa za ANC, siasa Kenya Kwanza pia wako pale vile na kadhalika na kadhalika.
Ndio, ndio.
Unaona chance zako ziko namna gani maybe kama hutakuwa katika chama kwa hivi sasa?
Naamini kura ushindi ni sera, sio chama.
Okay.
Iko pande zingine itakuwa ni chama sawa, lakini kulingana na vile tulianza na timu yangu, tulisema tunaenda kuuza sera, tunaenda kuuza sera kwa vijana, kwa wazee, kwa kina mama, na wametukubali venye tuko, na tuna imani kuwa tuta win.
Bila shaka kile kiti ambacho unakiania kwa hivi sasa kina mwenyewe tukiwa tunazungumza.
Imani. Ndivyo.
Yuko sitting MP.
Yes.
Do you like anything ambayo amefanya katika ile eneo la Teso North maybe? Any credit unaweza kumpatia?
Kuna vitu vingi sana vya kufanywa, ndio sababu tukianza kutafuta kiti 2021 tulikuwa tusha identify zile areas yenye nafaa to focus on. Kwa hivyo siwezi sema ati whatever amefanya amefanya yake. Mimi I don't criticize.
Can you identify baby? Can you identify baby?
I don't criticize what people have done because according to the standards labda ningefanya mingi kumshinda, so I don't criticize, but naweza sema kenye mimi naweza fanya.
Okay. Okay. So do you like anything ambayo amefanya maybe?
Well, I cannot comment for him. Atakuja hapa siku moja ajisemee.
Okay. Okay, ni kitu gani ambacho umeona hajafanya unataka kufanya?
Namba ya kwanza, ukiangalia sekta ya how people are wamekaa pale Teso North, ya? Number one problem ni unemployment. Unemployment yenye iko pale is so bad that kila mtu analia. So what are we going to do about it, about unemployment? Ukiangalia kina mama washajipanga kwa mavikundi, vijana wako kwa vikundi, wazee wako na mavikundi vyao, lakini hawana access to capital. Okay? Vile CDF iko structured, hauwezi ukapatia vikundi capital. Okay? So tunauliza, how do we get capital kusaidia hizi vikundi viweze kunawiri kwa zile sekta wanafanya? Kuna wanaweka poultry, kuna wanafanya farming, kuna wanafanya rearing, yeah? Tunawatafutia capital kwanza. Ndio tunasema tukiingia bunge, kitu ya kwanza inafaa tuangalie hii CDF bill ikitengenezwa miaka 10 na yenye imepita, lengo lake ilikuwa ni nini kwanza, alafu ni Sehemu gani tunaweza improve ndio iweze kureflect ile maisha ya saizi ya watu? Kwa sababu walikuwa na reflect sana sana labda bursary, wana reflect construction of toilets, classrooms.
Classrooms.
Lakini ukiangalia saizi, what are we living at? Unaona, watu saizi wanahitaji capital ya kuweza kueneza nini biashara zao, kuweza kuweka kwa pesa mfukoni. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuamend ile bill ama kuimprove ile bill iweze kureflect a certain amount ya CDF kitty mpaka ikuwe allocated to SACCOs, women groups, youth groups on a grant basis. Kama wewe uko na kikundi chako ama uko na kikundi cha vijana, mnasema tuko na project ya kuweka poultry, mnakuja na proposal ya miezi 6, tunasema tungependa capital ya 200,000 kutoka kwa CDF kitty. Alafu mkipewa ile kitty mnaweza kutumia na muweze kuenhance, alafu baada ya 6 months inakuwa ni interest free, mnarudisha ndio kikundi kingine pia iweze kupata. So ukiangalia, ukireplicate hiyo kwa constituency mzima na every ward, na vikundi, utaweza kuinua watu from the base.
Okay, maybe kwa hivi sasa msikilizaji ambaye anakusikiliza kutoka upande wa Teso North pale vile haelewi chochote.
Yes.
Hivi mbunge amekuwa akipata pesa ngapi maybe kwa mwaka?
Kwa CDF unapata labda ni milioni 120, 120 million roughly.
120 billion. Kuna pesa zingine maybe mbunge anapokea kando na hizo?
Pesa zingine yenye unapokea ni lobbying yako, ni lobbying ya na uwezo wako kama mbunge wa hiyo area pako uweze kulobby, kwa sababu unajua kuna county government, kuna funds ziko kwa county government zinashikilia sekta fulani, labda sekta ya environment ama sekta ya agriculture. Alafu pia kuna national government, kuna NGOs, kuna all those sectors. So it is ni uwezo wako kuweza kulobby kusaidia watu wako, sio kukaa tu pale unasema ati CDF iko hapa, kwa hivyo tuangalie tupeane tu bursary alafu imeishia hapo.
Okay. Is this money maybe controlled, maybe kwamba tumekupatia 120 million lakini unafaa ufanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ama 120 million huwa ni kwa uhuru wako wewe kama mheshimiwa kufanya kile kitu unataka kufanya nacho?
Ndio na hapana, nasema it is controlled in a way, and that control nasema the initial way, initial bill ilikuwa ni kama CDF construction, hizo mavyoo, shule, it is controlled in a certain way, so you cannot huwezi katumia kwa njia haifai.
Kufanya nini?
Lakini tunasema hiyo njia ilikuwa imewekwa itumike mbeleni, tukiangalia na mahitaji ya saizi ya watu haiambatani kabisa, kwa sababu ukipata reviews kutoka kwa ground, mama anakuambia sisi tuko na kikundi lakini hatuna capital, tunawapatiaje capital kwanza? Na wanasema wewe ni mbunge uko na CDF, mbona usitupatie capital? Unaona, sasa mbunge either useme unatoa kwa mfuko yako, ama uende wafanyie lobbying, ama uangalie venye mtaamend CDF bill iweze kuinclude such parameters, kwa sababu that is the current way of life. But out of the box thinking, yeah? Nimesikia iko watu wamesema iko 6,000 inapeanwa kwa watu, labda watu wakishinda. Mi ningependa kusema
Sema tu ni Raila ambaye amesema kwamba atapatiana 6,000.
nimesikia.
Sio kusikia, ni kitu ambacho kinazungumzwa.
Nimesikia. Nimesikia. Kwa hivyo hiyo 6,000, I mean, it can be put into better use. Hiyo 6,000 ukimultiply by a constituency kuna wazee wangapi, kuliko kupatia Mwashumbe na ndugu yake na kazini yake 6,000. Tuchukue hiyo 6,000 tuincorporate kwa CDF bill, tuseme hii ndio itakuwa ina cater for what? For capital to fund the various groups kwa constituency, kuliko kupatia mtu alafu amepotea, alafu ameenda amelala, ama ameenda amekunywa, ama ameenda amefanya chochote. If you can control it, unajua utakuwa umeinua watu wengi, kwa sababu hiyo capital ndio unatafuta, then it means hatutashika ile CDF on the side of the bursary.
Okay. Kwa hivyo big agenda yako itakuwa ni kando na ile pesa ambayo unaipata kutoka CDF, utakuwa pia unatafuta pia pesa zako za nje kusaidia wakazi wa Teso North.
Hiyo ni priority number one.
Priority number one.
Priority number one.
Kuna semi za hapo ambazo zinasemekana kwamba watu wengi ambao maybe wanataka wanaenda katika independent hawako serious, wanataka tu ile publicity, maybe wasikike na viongozi mbalimbali, wapatiwe maybe appointment na kadhalika na kadhalika. Hii sentiment unaizungumzia namna gani? And do you think maybe sheria IEBC inafaa maybe ibadilishe sheria katika ile hali ya kuclear maybe most of the independent people maybe to sieve and get the people who are serious?
Well, nikianzia kwa sheria, tayari sheria ilishabadilishwa. Tunapoviongea hivi sasa, tuna submit karatasi zetu between Friday and Monday 31st. Sheria ya kwanza wamebadilisha ni kuleta signature na photocopy ID. Kupata photocopy ID kama hauko popular na hauna watu, kwanza 1,000 sio rahisi. Acha nakwambia ukweli.
Kwa hivyo mbunge?
Kwa mbunge ni 1,000.
Photocopy ID 1000 na zinaambatana, kama ni Mwashumbe number 1, number 1, kama ni number 50, number 50. Tayari washafanya hivyo, kumaanisha there's some level of sieving.
Seriousness.
There's some level of sieving. Kama I'm sure there are many people who would have wanted to watoe hiyo sheria. I wouldn't say they should or should not, but there's something that has been done na ni ina cater for that what you have asked. But number two, ukisema ati kama independent hawako, kama labda wanataka tu kutokea kwa gazeti ama wamegazetiwa ama wanaonekana pia timu pia nilisimama uitwe mheshimiwa. Ukiangalia kama nilianza kucampaign kutoka 2021 Januari mpaka saizi, hiyo ni kama miezi 16. Hakuna mtu ako anza kuwa joka ametumia resources zake kwa miezi 16.
It's true.
Unaona?
Ndio.
Uweza kuwa joko natumia resources zako kwa miezi 16, we engage makanisa, we engage kina mama, we engage youth. Unajua when you engage people, you give them hope, eh? Especially mimi kama youth, I give them hope. Wana interact na mimi and they feel good and they express their desires one on one. Wanitafuti ati sijui jamaa patikani. Mimi number one, they can easily get me through my platforms na wananipigianga direct. So the level of seriousness in terms of other independents, I only know, but from myself and my experience, we knew our journey. Tulikuwa tunajua mali tumetoka na mali tunataka kupeleka ile constituency yetu. So our level of seriousness is very high.
Okay.
Yes.
Teso ni minority, tunaweza kuweka katika minority group pale vile. Na kwa hivi sasa kila mrengo, kuna mirengo ambayo inaenda ikipromise watu kwamba tutafanya hivi, tutahakikisha kwamba tumeleta mambo fulani na fulani, tutatengeneza barabara na kadhalika. Maybe kwa hivi sasa tukiwa tunachukua mirengo miwili kwa hivi sasa ya kisiasa, maybe kuna mrengo wa Azimio na mrengo vile vile pia wa Kenya Kwanza. What do you think kwamba it's good for Teso people? Ni mrengo gani ambao utakuwa ni mzuri zaidi kwa watu wa Teso? Je, ni mrengo wa Azimio ama utakuwa ni mrengo wa Kenya Kwanza?
Sisi kama independent, sisi tuna represent watu. Siwezi nikasema mrengo A ama B ni mzuri kwa sababu ni sera ndio itainua maisha ya mtu.
Okay.
Kama sera ya mrengo ya A ni itainua maisha ya watu ya Busia ama wa Teso North, tutawakaribisha. Kama ni mrengo wa B, sera yao itainua maisha yetu, tutawakaribisha kwa sababu shida zetu zimekuwa tu ni zile zile. Kwa hivyo mrengo yenye takuja tuambie tutatatua shida hii na hii na hii na hii, na tuna kitu tunasema bas huyu ako spot on. Na saa hizi sio tutatua. Tunajua sasa sisi ni mayouth, eh? Hatuko kwa ile harakati za kitambo unakuja natuambia tutatatua alafu tuseme tumeongea alafu unaenda una hapana. Sisi ukisema unatatua mpaka pia uweke mmoja wetu ndani ya hiyo gari ama kwa hiyo meza. Ndio ukifanya decision unakumbusha, unakumbuka uliambia watu wangu hivi. Hii ingine imekuwa tu ati oh, tutafanya inaandikwa inakuwa memorandum na vitu inaandikwa tu makaratasi baada ya makaratasi.
Okay. Bila shaka umesikia sera zao, wamekuwa wakizizungumza. Je, ni mrengo gani ambao kwa hivi sasa maybe unaona wewe kama independent kidogo, if you are to support, maybe you can support?
Kwa sasa najikampenia tu.
Already campaign. We know.
Kwa sasa najikampenia.
Labda kuuliza, do you have a preferred presidential candidate so far?
Nasema kwa sasa najikampenia.
Hauna.
Kwa sasa najikampenia.
Preferred?
Lakini niko na kura yangu ni moja tu. Kwa hivyo kama itasukuma mtu sawa.
Okay. Maybe preferred governor, maanake unajua tena ni Teso North lakini unatoka katika Busia County. Maybe preferred governor wako nani ambao kwa hivi sasa ungelipenda aingie kwa sababu ya sera zake, maybe vitu ambavyo amevifanya, ambapo unaona kwamba huyu ni mtu ambaye akiingia upande maybe wa Busia kule huenda akabadilisha eneo la Busia.
Okay, actually unajua saizi huwezi ukasema uko na preferred kwa sababu until mtu asubmit karatasi zake kesho kutwa IEBC ndio utajua nani ako kwa debe. Unaweza sema una prefer na hata huyo mtu yuko kwa debe.
Okay.
So labda paka mtu aingie kwa debe ndio ujue huyu ako kwa debe, alafu tunaketi na timu yangu. Siko peke yangu, mimi nina timu kubwa. So ile timu wanaketi, tunasema kulingana na venye tumeangalia hao watu wamekuwa wakienda, kama ni governor, kama ni senate, kama ni woman rep, tunasema ni nani tumeona tunaweza associate na yeye kikaribu kama team.
Okay.
Alafu nani ako na interest ya watu ya Teso North, kwa sababu mimi interest yangu ni ya watu ya Teso North. Tunasema kama team, tunasema haya, wacha tuongee na hawa tuone kama tunaweza fanya kazi, kwa sababu pale Teso North ukiangalia venye votes ziko distributed, yeah? Mimi natoka kwenye Malaba Central, hapo ndo kura mingi zinatoka in terms of Teso North constituency. So ama Amagoro division ukiweka at large. So mtu hata anakuja kuongea pale na wagombea wengine, ukitafuta alliance mpaka uangalie mali kura hii Iko na popularity pia na inaitwaje, ile effort yenye mtu ameweka tangu pia anze mambo yake ya kutembea kwa ground.
Okay.
Yes.
Nimekuwa Busia County hivi karibuni, 3 weeks ago, na kile kitu nilinotice ni kwamba upande wa Busia pale vile ni kwamba kuna bidhaa mingi sana kutoka nchi jirani pale vile. Ni ukija kuangalia hata maybe kwa mfano drinks na kadhalika zinatoka nchi jirani na kadhalika na kadhalika. Na kwa hivi sasa tunajaribu kusukuma ile kwamba build Kenya, buy Kenya na kadhalika, yani to support vitu ambavyo maybe vinatoka hapa nchini Kenya, vitu ambavyo vijana wanatengeneza hapa nchini Kenya. Do you think kwamba inaathiri economy ya Busia kutoka kwa bidhaa nyingi kuingia Busia, na hizi bidhaa je zinaingia katika njia ambayo ni sawa?
Well, kwa implementation na enforcement ya KRA siwezi nikaongelelea kwa sababu mi si ofisa KRA. Lakini tunajua there's normally some movement here and there za goods, kwa sababu nimezaliwa Malaba, nimelelewa Malaba, nimesomea Malaba, mama yangu amefanya kazi clearing miaka 40, hapo ndo nimesomeshwa na hiyo 200 200 ya kina mama ya mchango. Kwa hivyo najua biashara ya pale Malaba ama biashara ya trade ya pale kwa boda. So iko na effect yake, kwa sababu kuna survey walitoa juzi, wanasema one of the biggest challenges ni sisi kama watu wa kutoka pande ya Kenya tunapata changamoto mingi sana kupeleka goods zetu for sale pande ya Uganda. Wanakuwa harassed, wana a lot of issues, eh? As opposed to watu wa Uganda kuja kufanya trade Kenya, ni kama is a bit unfair, though tuko in one common market, eh? The movement between both sides in terms of Kenyans na Ugandans ni kama sio iko same level.
Okay.
It's like they are a bit favored kidogo tu, as opposed to our people wakienda kule wanakuwa more harassed. Yeah? Kina mama wakienda kule wanakuwa harassed, wawezi tandika vitu zao kwa soko za Uganda, wawezi vukisha samaki zao kwa urahisi, as opposed to hao wengine wakikuja wakileta is a bit lax, wanasema okay, tunawakaribisha.
Umefurahi, unadhani maybe ni kitu ambacho kinafaa kishughulikiwe maybe kwa wakazi wako ambao kwa hivi sasa unataka kuwahudumia, maybe waweze kuishi vizuri na kutengeneza chapaa vizuri maybe na kufanya biashara vizuri, na kama ni kitu kinafaa kishughulikiwe, kinafaa kishughulikiwe kivipi, mheshimiwa?
Definitely hiyo ni kitu paka itashughulikiwa, na one of the avenues ni kwa kuweka ile hata kuna haja ya kuweka kwa sababu ina exist, ni kuweza kurevitalize ile committee yenye inasimamia between the border security ya Uganda na RDC wa Uganda, member of parliament ya border ya Teso North, the security agencies, the cross border agencies kama kina ya KRA. Tunakaa kwa ile meza tunasema hizi challenges tunapitia na tunapatiwa na hao wafanyabiashara, ni nini tumefanya tangu ile siku ya mwisho walitupatia shida zao. Na unaona anasema the problem tumekuwa nazo ni makaratasi zimepangwa tu sehemu mingi, lakini watu wafanye ile implementation wa kufuatilia. So inafaa tu tufanye kufuatilia, waangalie ni zile issues walikuwa wameraise, cross border traders walikuwa wameraise hizo same same issues, sababu unajua issues walikuwa wameraise haijabadilika, in most of them haijabadilika.
Okay.
So kuchukua hizo issues kurudisha kwa meza, wanasema as cross border traders walikuwa wamesema wana shida na kuvukisha nini, ama wako na shida na COVID, ama wako na shida fulani fulani, kuna truckers association, hizo shida walikuwa wamesema, wanasema ni nini tumefanya according to the problems from number 1 to number 10.
Okay, kitu chingine kwamba ni hivi majuzi pia ambapo ni kitu kinajeregelea mara kwa mara, vile vile pia maybe ndugu zetu ambao katika sekta ya transport wamekuwa wakipata shida maybe kuclear kuvuka upande ule mwingine ama upande ule mwingine kuclear kuvuka upande huu wa Kenya. To an extent tunaona milolongo ya matrela imepangana kwa kilometers na kilometers. Do you think kwamba ni issue ambayo pia vile vile pia ina affect community yako na ni issue ambayo inafaa kuwa addressed, na kama itakuwa addressed itashughulikiwa namna gani, mheshimiwa?
Well, hiyo ni it's a big challenge kwa sababu it comes with positive and negative, yeah? If I can just mention maybe positive moja, it comes with a trade opportunity kwa ile area ya cross border, yeah? Kwa sababu truck ikisimama, kuna truck driver ama ataenda atumie facilities, yeah? Ataenda kwa mkahawa, so it means there's some level of trade. But on the other end again, ukipata kama an instance whereby kuna 1000 trucks, because we clear around 1500 trucks a day, ukipata kuna around 7000.
From Kenya to Uganda.
Yes, from Kenya to Uganda. So ukipata the trucks are not supposed to be there because the town haina capacity ya kuhandle 2 to 7000 people at any particular time.
Okay.
Number one, ndio sababu nilikuwa nasema ukiangalia pande ya health, hospitali yenye tuko nayo pale Kocholia haitoshei capacity ya kuweza kuhandle wale watu wote. Namba 2, ukiangalia sanitation haitoshei.
Security haitoshei kwa sababu wale watu ni wengi at any particular time, na wanakuja na magonjwa mingi na wanakuja na influences mingi. Kwa hivyo kuna mpaka tuweke some level of control yenye tunasema, how do we add value to these truck drivers ndo wazitoe kwa barabara? Kama tutaweka parking area ama parking bay, yeah, ndo truck ikiingia pale tuna add service value kwa truck driver, anaweza rest pale, anaweza pata care pale. Truck ikitoka pale ina cross to Uganda through the one stop border direct bila ku create that commotion ya number one, of course pollution, all those things I mentioned.
Okay, out of 10 amemaliza term zake 10, your governor Ojaamong. Unaweza kumrate, unaweza kumpatia marks ngapi mheshimiwa? Mreke wewe ni mkazi wa Busia, umeona vile mambo yanavyofanyika, umeona vile vitu unavyopenda, vile vitu upendi. Out of 10 unaweza kumpatia ngapi?
Amefanya, kila mtu amefanya pande yake. Wacha nisim I mean, out of 10, it has performed well. Being the first nini regime, amejaribu.
Out of 10 ngapi?
Wacha Mwashumbe bana. Okay, out of 10 so mbaya sana. Amejaribu.
Ehe.
Ukimpatia 7, 6, 7, kwa sababu kila, okay, me I look at things in a different way. Ukiniambia parameters kama ni health, labda tunaangalia hivi, utaangalia na different parameters.
Okay. Okay, unamkumbuka ni nini? Something that unaweza kumkumbuka hata Ojaamong akitoka, unasema by the way this was done by Ojaamong.
On infrastructure, on road infrastructure amejaribu, sababu utapata barabara imejaribu kufika kwa kila, at least kwa kila sub county. At least hiyo I note on road infrastructure at least. Hiyo I can mention.
Okay, lakini marks utampatia?
Wacha tusiongee marks. Hiyo tuta mention.
Okay.
Kwa sababu sijamfanyia audit, kwa hivyo sasa wacha nisiseme.
Okay. Waongeleshe jamaa wako kutoka upande wa Teso North, tukiwa tunamalizia kwa dakika 2, maybe unawaambia namna gani na ni ujumbe gani ungelipenda kuwapitishia?
Kwa dakika 2 nikimalizia, ningependa kusema kuwa wakati umefika ya vijana pia wenye wako na uwezo, sio tu vijana kwa sababu ni kijana, kwa sababu ni kijana anaelewa mahitaji ya watu kwenye constituency. Nimetembea kwa vikundi za kina mama, nimetembelea vikundi kama 100 na 120 and something, ya. Unajua ni wamama wangapi ukimultiply na unasikiza shida zao, yeah. So nimetembelea kina mama, vijana, vikundi za different groups, na tumeweza kuketi chini na tumeweza kusemezana na nimeweza kupata zile shida zao, nimeweza ku work on zile shida zao, na natumai kuwa wakinipa hii fursa ya kuweza kurepresent Teso North 2020 2027, tutaweza kuwasaidia kimaisha sana, kuweza kuinua maisha yao, kuweza kuinua zile vikundi za kina mama, kuweza kuinua vikundi za kina vijana, kuweza kuinua pande ya sports. Unajua hata watu wanasahau pande ya arts. Kuna watu mwenye labda shule haikuwa class haikuwa his favorite, lakini kwa talent anayo. Au pia paka tu incorporate watu wa bodaboda. Nimekaa naomba bodaboda SACCOs, tunaweza kuwasaidia aje, tunaweza create aje sacco kubwa ya bodaboda ndio waweze kupata source of capital ya kuweza kueneza ile their trade of not just bodaboda, wanaweza diversify aje pia kwa agriculture. Umeona? So mimi ningependa kuomba wakazi wangu wa Teso North, mnikumbuke kwa kura. Nimeweza kutembea na kina mama na vijana na kina wazee. Wakati wangu sasa nimekuja kuomba kura, nyinyi pia muweze kutembea nami.
Okay. Na hivi mheshimiwa ufanya nini?
Mimi ni ICT consultant. Yes.
Oh, masuala ya mitandao na kadhalika na kadhalika.
Masuala ya mitandao, masuala ya kura kidogo. So hiyo ndio Kenya zinafanya.
Thank you very much mheshimiwa.
Lakini kwa sasa kazi yangu ni kuomba kazi kwa watu wa Teso North.
Okay.
Nikuwe mtu wao mkono.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Na by the way, mheshimiwa Samson Owino ni mtu ambaye tuliact na wewe. We used to act with you in Kenya National Theatre.
Yes.
All the best my brother.
Nilikuwa na sponsor productions when I was very young. So unaona nilianza mambo ya arts and na watu mapema.
Nakuona.
Shukran, lakini shukran sana.
Nakuona. Nakumbuka ule ushanilipa pia wewe.
Shukran, shukran.
I'm happy to see you my brother.
Nasema milima ndo hazipatani.
Lakini many years ago, we're talking about 10 years plus,
Milima hazipatani. Many years ago. 10, maybe 12, 15 years plus.
12, 15 years.
Yes.
Ulinilipa Owino wewe.
Nilianza kuwa entrepreneur mapema.
Asante kwa kuniweka Nairobi.
Na shukran sana, shukran, shukran, nashukuru sana.
Thank you very much.
Barikiwa sana, nashukuru.
All the best. Kila la heri katika campaign zako na vile vile pia kutafuta hichi kiti cha Teso North, my brother.
Thank you. Asante.
Kwa mpigo tena zaidi.